Na maafisa wake wakuu wakiendelea kuhojiwa mbele ya kamati ya bunge kuhusiana na shughuli za wizara yake. Tutakwenda huko baadaye kuendelea zaidi, lakini katika taarifa zaidi ni kwamba shinikizo lazidi kuongezeka dhidi ya serikali ya Uganda kufuatia kufichuliwa kwa tuhuma nzito za utekaji nyara, mateso na vile vile ukandamizaji wa upinzani katika siasa ya Uganda. Watetezi wa haki za kibinadamu, mawakili na viongozi wa mashirika ya kiraia sasa wanadai uwajibikaji wa haraka kuhusu watu wanaoteswa kwa nguvu ama na kuzuiliwa kiholela. Wakati huo huo, wasiwasi unazidi kutanda juu ya usalama wa wafungwa wa kisiasa pamoja na viongozi wa upinzani ambao waliopo kizuizini katika magereza yao, huku wito wa kuheshimu haki za kibinadamu ukiendelea kushika kasi ndani na nje ya taifa la Uganda. Wito huo unajiri baada ya madai ya kutekwa nyara kwa raia wa Uganda Counsel Erias Lukwago.
December 2024, security personnel seized retired Major Ronald Iduli, then a member of the defense team, from his home in Bulenga at about 4 a.m. on the eve of the court appearance. On January 7, 2025, security operatives assaulted Advocate Aaron Kiza at the General Court Martial, where he represented the accused, detained him at an undisclosed location, and summarily sentenced him to 9 months imprisonment without trial.
The threats of the Chief of Defense Forces offend Article 22, which protects the right to life and prohibits extrajudicial killing. Article 28, which guarantees a fair hearing and the presumption of innocence, and Article 28, which protects the independence of the judiciary. These acts equally breach the obligations Uganda has freely assumed under international law.